Naomba nisaidiwe, watoto wangu watimize ndoto zao, kwani ni wadogo na wanahitaji kupata elimu, na mimi pia na ndoto hizo wanangu wapate elimu. Hata marehemu baba yao alikuwa ana nia hiyo kwamba lazima watoto wake wasome, na ndio maana alijituma sana, ila tu Mungu akupenda amemchukua mapema.
Tatu Mushi ni mjane wa watoto wawili. Anaishi Kitunda jijini Dar es Salaam. Maisha yake sasa hivi anasema yamebadilika sana, na hiyo ni kufuatia kifo cha mumewe. Anasema baba mkwe wake pamoja na ndugu wa marehemu wanataka kumfukuza katika nyumba aliyojenga na mume wake. Licha ya yote yanayoendelea, anasema pana mambo mengi zaidi.
Na nashangaa pia amefariki mtu mmoja, lakini vyeti vya kifo ni viwili na kesi zimefunguliwa mahakama mbili. Kwa hiyo nashindwa nijigawe nifanye nini? Niende nikampinge shemeji, nimpinge baba mkwe, yani sielewi kwa kweli.
Anawaomba Watanzania na Mama Samia Suluhu Hassan wamsaidie ili haki yake isidhulumiwe.
Mimi naenda ustawi wa jamii, anaitwa, si ndio, tunayazungumza, analea watoto wake. Yani ni changamoto ambazo tulipitia katika maisha ya uhai wake, yani katika maisha yetu, katika ndoa yetu. Kwa hiyo wao, kwanza ulikuwa unamshtaki ndugu yetu, unampeka ustawi wa jamii, unampeka wapi? Nikamwambia hayo ni maisha yetu ambayo tulioishi, si ndio? Lakini angalieni pale tulipomalizia kwamba mimi na yeye tulimalizia, tuliombana msamaha, si ndio? Nikamuuguza. Haya maisha tulioishi kunyuma ni mimi na yeye, lakini mwenyewe alitubu na mimi nimemsamehe katika moyo wangu. Nasema nimemsamehe mpaka kesho, Mwenyezi Mungu amrehemu. Nimemsamehe kabisa mume wangu yani kwa hilo, yani kwamba tulipitia changamoto nyingi mpaka alisema mimi mume wangu nilikuwa natafuta, mimi sijasoma, sijafanya nini. Kwa nilikuwa nashika huku huku natafuta tutoke. Lakini naomba nisamehe, na kweli mimi nimemsamehe. Nasema nimemsamehe katika moyo wangu, Mungu amsamehe makosa yake yote.
Mimi naitwa Trifonia Malisa, ni mjumbe wa shina namba 8, pia ni mjumbe wa serikali wa mtaa wa Lelini. Mimi ni jambo la marehemu nilikuwa namfahamu, tulikuwa tunamuona, kwanza ni jirani yetu hapa mtaani. Pia tulimuona na shughuli zake na mali zake zilikuwa anahangaika nazo na biashara zake zilikuwa anazifanya, lakini cha ajabu sasa tukashangaa baada ya kupata umarehemu tu alipofariki, naona mambo yakaanza. Mama mwenzetu hapa, mwanamke mwenzetu ananyanyasika pamoja na watoto, hapati huduma, watoto hawaendi shule, watoto hawapati chakula. Kwa hiyo maisha yamekuwa ovyo ovyo. Ina maana ndugu wa marehemu ndo wanasababisha mambo haya. Wanaambiwa hapa waondoke, sasa wataenda wapi? Na hapa ndo kwao, watoto walikuwa wanaishi hapa na mama alikuwa anaishi hapa na mume wake. Leo anakuja anafukuzwa aondoke. Kuna nyumba za wapangaji, wanaambiwa wapangaji wasitoe kodi ili watoto wasipate huduma. Sasa hii ni haki kweli?
Na mtazamaji, kama ambavyo nimetoka kukuambia hapo awali kwamba ninao watu wengine ambao pia wao ni washahidi wa hili linaloendelea katika familia hii. Ninaye hapa mwanakamati ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya chama cha waandishi wa habari wanawake Tanzania TAMWA katika kata hii ya Kitunda. Mama, karibu sana.
Asante mtangazaji.
Tunahitaji ukiwa kama shahidi na ambavyo ili sekeseke lilivyokuwa na wewe ukilijua, hasa nini kikubwa ambacho umepata kujionea katika tukio hili?
Ni mambo ya kusikitisha. Kwanza kabisa mimi niseme, mimi kwanza kama ni jirani, niko kwenye eneo hili katika mtaa huu, katika kata hii, namfahamu marehemu vizuri. Tulikuwa tunamuona na pilika pilika zake, jinsi anavyojishughulisha kama mfanyabiashara. Hatimaye akafariki. Ameugua sio muda mrefu sana. Amefariki siku ya msiba. Watu walikuja hapa kwamba wengine watake kulala, lakini walifukuzwa kwamba hakuna kulala watu hapa. Kumbe tukasikia kwamba kulikuwa kuna kikao cha mkakati wa kusambaratisha mali. Lakini baadaye watu wanatufahamu sisi kwenye mtaa kwamba tunafanya shughuli gani. Tulitafuta tukashirikishwa kwa undani zaidi jinsi gani mama wa nyumba hii ambaye yuko hapa sasa hivi anavyonyanyasika. Lakini tulisikia kwamba kiongozi wa mtaa alihusishwa. Sasa alihusishwa kwa staili gani hatukujua kwamba kwa staili zipi na zipi. Sana sana tukamwona tu kama huyu anateseka, anahangaika huku na kule kutaka msaada. Mahitaji watoto wake wamesimamishwa shule, shule hawaendi. Baadaye akapata barua za kuomba msaada kule kwamba waweze kupokelewa kwa walimu. Lakini kwa msaada huo waweze kufanikiwa kupokelewa kule, lakini kuna deni. Lakini cha kusikitisha sasa, ni baba sisi tunajua ana mali. Kitunda hii ana sehemu nyingi nyingi tu na kuna wapangaji wapo. Lakini nashangaa hao wapangaji wanashindwa kusaidia japo watoto kwa ajili ya maisha yao baadaye ya elimu. Hela zinashindwa kutoka, wakiwaambia wanasema kwamba Baba mkwe alishaenda pale kapiga stop asipewe mtu wa aina yoyote. Sisi tunachojiuliza swala, hawaangalii watoto? Sasa labda kama labda kuna jambo mengine ya mama mke wao si hatuwezi kujua. Lakini baba yao watoto hao walihangaika, alipata mali. Watoto wake siku ya siku waishi maisha ambayo alikuwa anataka yeye waishi. Lakini leo watoto wao wamekuwa shule shida, chakula shida. Cha kusikitisha kikubwa zaidi cha kusikitisha, huyu marehemu hapa alikuwa anakaa na ndugu zake wawili ambao kama wamechanganyikiwa.
Mtazamaji wa Global TV, baada ya kuzungumza na Bi Tatu Mushi, hatimaye tulimtafuta kwa njia ya simu baba mkwe. Kwa upande wake, baba mkwe wa mjane huyu alipotafutwa kujibu madai hayo, amesema ni kweli na kusema kuwa hamtambui Bi Tatu Mushi kama mke wa marehemu Fakhi Mohamed Juma, kwani anadai waliachana muda mrefu, licha ya kukiri kwamba hakuiona talaka ya mwanaye akimpa Bi Tatu Mushi. Aidha, naye ndugu wa marehemu anayedai kutaka kumrithi Bi Tatu Mushi kwa upande wake alisema pia hamtambui Tatu kama mke wa kaka yake, kwani waliachana na kaka yake siku nyingi na kwamba ni halali kuweza kumrithi.
Watanzania wenzangu mnaoniangalia, mnaonisikiliza, viongozi wa nchi ya Tanzania ambao mnisikilize, nateseka na watoto. Mimi na mume wangu tumechuma mali, ana mali nyingi, ana magari, ana nini, lakini toka mume wangu amefariki siruhusiwi kushika kitu cha aina yoyote. Kile anachokishika nanyanyasika na watoto.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.